14:9 kusimama, unaniambiaje? Anayesifiwa ni nani? Na iliendeshwa ibada wiki mbili zilizopita za shukurani kwa Mungu Baba juu ya hili taifa, lakini kwa kila na tulionyeshwa kuanzia kule juu mpaka majira ilizopita kukosa shukrani, na badala ya yale zilipelekwa shukrani za uzao wa Mungu, kwa sababu hata vita iliyotokea 12:7-9 Ufunuo wa Yohana ni Mungu alipochoshwa na Bwana Kerubi au nyoka wa zamani kusifiwa yeye badala ya nani? Ya Mungu. Kushukuliwa yeye badala ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu Mungu alikuwa mbingu ya saba, yule jamaa alikuwa mbingu ya tatu. Sawa eh? Na alipewa vitu vyote pale mbingu. Mungu alikuwa anatokea kule kuja kusikiliza gitaa ya mduara umeunga. Sasa akishatoka pale anarudi mbingu ya ngapi? Sasa kwa kuwa alikuwa akitembea, ala za muziki unazisikia, vitu vya thamani. Kwa hiyo malaika walikuwa wanamsifu yeye, wanamshukuru yeye. Mungu ilifika mahali alichoshwa na hiyo, ikabidi amfiatue. Lakini kipindi kile ilikuwa kupitia malaika. Sasa amekuja mwenyewe, maana huko hali ndio ilikuwa mbaya kama nitakavyokuonesha, kwa kuwa alifanikiwa kukaa ndani ya moyo wa kila anayezaliwa. Kwa hiyo tulijikuta tukishukuru wale, tunamshukuru yeye bila kujua, ila Mungu hiyo ameimaliza. Tena Mungu Baba mwenyewe ameimaliza hiyo. Kwa hiyo hilo ni jambo la tatu, kwamba inabidi wote tumwendee, kwa atufundishe sheria zake, kwa sababu vitu vyote vizuri sasa viko kwake yeye. Jambo la ngapi hilo? La tatu, kwamba sifa na shukrani sasa, kwa sababu watu walikuwa wanasifiana na kuogopana na kuheshimiana kwa sababu ya vitu, haviko tena huko. Sawa? Viko kwa nani? Kwa hiyo wote ni lazima twende kwake. Jambo la nne, Mungu Baba alituma kuanzia kerubi mpaka kwa Eliya Adamu wa pili. Mungu Baba alituma kuanzia kwa nani? Kwa kerubi mpaka kwa Eliya Adamu wa pili. Na kutuma kote huko, alichokuwa anataka, alichokuwa anatafuta ni mambo makubwa mangapi? Matatu. Jambo la kwanza, ibada katika roho na kweli. Jambo la pili, waabuduo halisi. Wao wale ambao fedha kwao sio issue. Sawa eh? Vitu kwao sio issue. Issue ni kumwabudu nani? Mungu Baba. Na tatu ni kanisa. Yaani hao waabudu halisi ndio wanaitwa kanisa la kweli, wanaotakiwa watoe ibada katika roho na kweli kwa nani? Kwa Mungu Baba. Mambo haya Bwana Yesu mwenyewe aliyasema miaka 2000 iliyopita katika kitabu cha Yohana lango la 24 na mstari wa 23. Yohana 4 na mstari wa 23, kwamba sababu ya Mungu kutuma katika vipindi vyote ni kwa sababu alikuwa anataka hayo matatu. Na tuliambiwa Mungu Baba ana uwezo wa kila kitu, ila kitu pekee ambacho hana uwezo nacho na hata kaaje kuwa na uwezo nacho ni kujiabudu peke yake. Ndio maana alikuwa anataka aabudiwe. Kaumba bustani, kaweka madini. Yaani usije ukasingizia umekaukiwa hata damu ya Mungu, kaweka mpaka mito ili tu utoe ibada, uamkie hapa alfajiri kila leo, ujue kila unachofanya ni ibada. Ukitembea ni ibada, ukiwa kazini ni ibada, ukiwa kwenye biashara ni ibada ile. Ni sawa si sawa? Lakini hayo hakuyapata, hayo hakuyapata. Na haya sio maneno yangu, bali ukisoma Daniel lango la 7 mstari wa 21 na ukisoma kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana lango la 13 kuanzia mstari wa 5 hadi wa 7, Daniel 7:21 na Ufunuo wa Yohana lango la 13 mstari wa 5 hadi wa 7, utakutana na hiki kilichofunuliwa katika Daniel kimerudiwa tena kwenye Ufunuo wa Yohana 13 kuanzia mstari wa 5 hadi wa 7, kwamba katika vizazi vyote vinne, katika majira ya 3 hadi majira ya 6, vizazi vyote vinne, Mambo haya yalishindikana. Nikusomee. Nikatazama na pembe hiyo ilifanya vita na watakatifu ikawashinda. Kwa hiyo vizazi vyote vinne watakatifu walifanyaje? Walishindwa. Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa 5 hadi wa 7, neno linazungumza hayo hayo. Sawa eh? Kwamba vile vile huyo mnyama alifanya vita juu ya kanisa watakatifu, na watakatifu nao walishindwa. Utaenda kusoma. Sawa eh? Ndio maana katika programu yake, sema katika programu yake, huyu Mungu Baba, juzi mlifundishwa kwamba hata ikiwa wewe ni baba, unapomtuma mtoto wako dukani akachukuliwa akanyang'anywa labda hela aliyoipewa, ukamtuma wa pili, wa tatu, baadaye inabidi uende wewe mwenyewe ujue kulikoni, na hivyo vilivyokuwa vinaleta fujo uvishughulikie. Kwa hiyo katika programu yake huyu Mungu Baba, Mathayo 24:22, ilibidi ile miaka 1000 ifupishwe ili asije akakuta, yani asije akakosa hata mmoja. Maana tayari hali ilikuwa mbaya kwamba wote walikuwa wanafanya nini? Wanashindwa. Wanashindwa. Umeelewa vizuri? Na sababu nazijua ni nyingi na Mungu amezifunua zote. Leo nataka ujue jambo moja tu. Twendeni juu mlimani kwa Mungu Baba, tujifunze sheria zake. Sema imekuwa kubwa. Kwa hiyo nataka sasa nikamilishe na hilo mara moja. La nne ndio kukuelezea. Mungu alituma tangu kerubi mpaka Adamu, lakini hayakuweze Adamu wa pili, lakini hayakuwezekana. Kwa hiyo katika programu yake ikabidi afupishe ili aje yeye. Jamani, na ni wazi kwamba Mungu ameshukia kwenye taifa hili. Mungu ameshukia kwenye taifa hili, na siwezi kurudi nyuma kukuelezea. Mungu alishakufundisha. Kwa hiyo ndio maana ninasema wote lazima twende wapi? Wekundu, weupe, weusi, Amerika, Ulaya, Asia, Afrika, Australia, New Zealand, wote twendeni, njooni kwa huyu Mungu Baba, njooni kwa huyu Mungu Baba. Mlifundishwa sauti ya kwanza hadi ya tano zilisikikia mashariki wapi? Ya mbali. Na kilichosababisha na kufanya taifa lile la Israeli ya mwilini kuwa taifa takatifu ni kwa sababu ya zile sauti kuu tano za Mungu Baba. Lakini sauti ya sita na sauti ya saba zimesikikia wapi? Zimetokea hapa. Na mduara wake umeunga tayari. Maana ile mingine yote maanguko yalitokea, uchafu ulitokea juu ya zile sauti. Yale au kilele cha zile sauti. Yaani Mungu alichotaka kupitia ile sauti, kile Mungu alichokusudia kwa ile sauti, zilipochafuliwa haikuwezekana. Kilele cha zile sauti hakikuwepo mpaka Mungu Baba alipokuja mwenyewe kuisimamia sauti yake ya saba. Na ndio maana tuliambiwa hili ni taifa takatifu na ni urithi, kwamba kuna vitu ambavyo viko hapa, vyanzo ambavyo havihamishiki. Sirudi huko, tunaenda mbele. Wote twendeni kwa huyo Mungu Baba. Amekuja ajaja. Kwa hiyo nirudie tena, natangaza leo, msije mkasema mjaambiwa, kwa sababu Mungu Baba ndani ya mpaka mafuta alipokuwa anafundisha somo la utawala wa amani, lango la 12 mwezi Adari mwaka wa 6, alisema leo najibu maswali matano mara ya mwisho, msirudie tena kuniuliza. Na akasema kama ni profesa, kama una degree, kama una theolojia, degree ya theolojia, naomba hizo mweke pembeni, kwa sababu mkinisikiliza kwa akili hiyo hamtanielewa, maana hata haya sijawahi kuyasoma popote. Mungu amenipa moto moto, niwape leo niwaletee. Swali moja wapo lilikuwa linauliza, sasa itakuwaje utawala wa amani wakati Yesu hajarudi? Sasa sitaki kwenda hapo, ila nataka niseme kitu na nitazungumza kwamba nimewaambia leo msinidai kwamba wote twende kwa Mungu nani? Mungu Baba.
Kwenye Mathayo 24 alizungumza kwa habari ya chukizo la nini? La uharibifu. Na mlishaambiwa na mlishafundishwa, hakuna mahali duniani, hakuna chuo duniani cha Biblia chochote kile kinafundisha haya tunayojifunza. Yesu alipowauliza wanafunzi wake, aliwaambia hivi, ninyi mnanijua mimi kuwa ni nani? Wakamjibu walivyomjibu. Petro akasema, wewe ni Kristo, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu alipojua lile, alijua kwamba sio yeye, akamwambia sio mwili na damu vilivyokufunulia. Maana anayejua kwamba kabla neno hajavaa mwili alishakuwepo, na alipokuwepo alikuwa aitwa Yesu, anaitwa Neno, alikuwa ni Mungu Baba aliyekuwa naye kule. Alipovaa mwili akaitwa Yesu na akafanya kazi, akarudi tena kule kule alipokuwepo. Kwa hiyo Petro alipomjibu, yani ni hivi, yaliyokuwa yamefichika, mambo ambayo kwa macho haya na damu hauyajui, mwenye uwezo wa kuyajua ni Mungu peke yake. Ni kweli si kweli? Na ndio maana nimeanza kuambia theolojia yote inasema kitabu kimeanzia Mwanzo ngapi? 1:1. Lakini umeona kwa ufundisho na kwa ufahamu hapa Mwanzo 1:1 sio mwanzo, sio hiyo, ni majira ya pili. Ipo majira ya kwanza kuanzia Ufunuo wa Yohana 12:1 mpaka pale Mungu alipoleta mbingu na nchi. Sasa nirudi kwenye kile nilichokuwa nasema, alifundisha Mathayo 24 kwa habari ya chukizo la uharibifu. Hili kanisa lijaanza leo wala jana. Sawa? Mmeona ule mduara wa sauti ya nani? Sauti zile za Mungu, mpaka Mungu ambao amekuja yuko hapa. Neno linasema hapo kwenye chukizo la uharibifu, wengine neno linasema hilo chukizo mpaka walioko madhabahuni walikuwa wanakosea kwa kukusema wewe vibaya, kwa maana ili kanisa la Mungu Baba. Sasa leo Mungu amekamilisha ule mduara, anatuambia wote twendeni kwa nani? Kwake Mungu, Mungu Baba. Waisraeli ya mwilini mpaka leo hawajui kwamba alishakuja kwao wakamkataa, amehama, yuko hapa. Na ndio maana anasimama hapa kuwatangazia, kwa sababu hapa ndio mashariki proper. Vile vilivyokuwa vinawatia kiburi kule kavimaliza vyote. Mduara wa kwanza hadi wa sita deleted. Majira ya kwanza hadi ya sita deleted. Nafsi zake zote alizoziachilia deleted. Yuko yeye mwenyewe. Njooni tuende kwa huyo Mungu Baba atufundishe sheria zake. Sema imekuwa hivyo. Maana alichokuwa anakitafuta majira zote hizo amekipata. Ibada katika roho na kweli, waabudu halisi na kanisa la kweli linalomwabudu huyo Mungu Baba rohoni katika kweli. Amen. Amevipata. Sawa, hilo ni jambo la nne. Jambo la tano, tuongee juu ya Ibrahim. Uone jinsi ambavyo Mungu alimpendelea na ilivyotokea, lakini Mungu Baba mwenyewe ametusaidia. Sawa? Katika Galatia 3:29 neno la Mungu Baba linasema kwamba wote ambao ni Wakristo wamekuwa baba yao ni Ibrahim na ni warithi sawasawa na nini? Na ahadi. Na Ibrahim ndiye aliyekuwa amepewa kumiliki vizazi vingapi? Vinne. Na hizo ahadi ambazo zinazungumzwa hapo hakuzipewa tu kama ahadi. Mungu alizimpa tena kwa agano kabisa. Kwa nini? Kwa agano, kwa maana ni kitu cha milele na hakuna wa kuweza kulitangua au kulivunja. Sawa? Tuangalie sasa mambo machache katika kitabu cha Mwanzo 12:1-3. Ibrahim kwa agano alipewa ahadi ya kuwa chanzo cha nini? Cha baraka. Katika Mwanzo 12:17-8 na Mwanzo 22:17 hadi 18 alipewa nguvu ya kuwa juu ya maadui zote wote. Mwanzo 17:8, Mwanzo 22:17 hadi 18.
Alipewa nguvu ya kuwa juu ya maadui wangapi? Wote. Katika Mwanzo 22:15 hadi 17 alipewa uzao unaoongezeka na kuzidishwa. Huyo ni nani? Ona package anayoipewa jinsi ilivyo nzito, lakini utaona kilichotokea. Alipewa uzao unaoongezeka na nini? Na kuzidishwa. Vile vile alipewa nchi nzuri yenye maziwa na asali. Alipewa nchi nzuri yenye maziwa na asali. Pia vile vile alipewa taifa takatifu, au yeye kuwa taifa takatifu na kuzaa taifa takatifu. Lakini vile vile alipewa kumiliki vizazi vyote vinne. Hiyo ni Mwanzo 15:16. Alipewa vile vile kumiliki paradiso. Kumiliki Luka 16 mstari wa 19 hadi wa 26. Ukienda kusoma pale, kila aliyekuwa anakufa alikuwa anapokelewa kifuani mwa nani? Wa Ibrahimu. Kwa hiyo alipewa kumiliki paradiso. Katika Mwanzo 17 mstari wa 4 alipewa ubaba wa mataifa. Alipewa ubaba wa mataifa. Na vile vile alipewa kuzaa wafalme. Ahadi ya kwamba viongozi wakuu wa idara mbalimbali kwenye sekta mbalimbali wanatakiwa watokee kanisani. Agano hilo au ahadi hiyo alipewa Ibrahim. Mpaka mwenyekiti wa mtaa anatakiwa atokee wapi? Ndio maana wafalme, mpaka wa kitongoji, mpaka mbunge anatakiwa atokee wapi? Madhabahuni. Lakini yote hayo tisa, yote hayo mangapi? Halo, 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 halo. Yote hayo mangapi? Tisa. Sawa? Hivi yalikuwa halisi au yaliendelea kuwa ahadi tu? Yalikuwa halisi au yaliendelea kuwa ahadi? Yaliendelea kubakia kwa Wakristo kuwa ahadi. Na sababu ni kwa sababu alishindwa kutekeleza lile la kwanza la kwenye Mwanzo 12:1 hadi 3, la kuwa chanzo cha baraka, ambapo alitakiwa atoke yeye peke yake kutii kile alichoambiwa. Lakini yeye sababu sijui ni nini, ila roho ya ukoo, mila na desturi vilipoinuka ndani yake, akatoka na asiyetakiwa ambaye ni nani? Ni Lutu. Matokeo yake katika Mwanzo 13 mstari wa 10, haya yote tisa Mungu anayafananisha na bustani ya Mungu. Yaani uzuri wa haya, kama yangetokea haya, maana yake muonekano wake ungekuwa kama bustani ya nani? Ya Mungu, ile ya Aden na pale wapi? Eden. Matokeo yake Lutu akamnyang'anya hivi vyote. Na hapo Ibrahim hajamzaa Ishmaeli wala hajamzaa Isaka. Tayari haya tisa ambayo ndio bustani ya Mungu ya Aden na Eden kwake saa hiyo yakachukuliwa yote na Lutu. Kwa hiyo wanapokuja kuzaliwa baadaye, vyote hivyo havipo. Vyote havipo. Na ndio maana imebidi aje yeye mwenyewe achukue mpaka ubaba wake aliyokuwa amempa Ibrahim. Kwa sababu kilichokuwa kinatupeleka Madina na Maka na wengine kinatupeleka Israel ni kwa sababu ya haya. Ni kweli si kweli? Lakini sasa hivi Mungu alipokuja ameyachukua. Na ndio maana tulifundishwa hapo, hamna aliye bora na hamna, hahitaji kugombana kati ya Ishmael na nani? Na Isaka, maana wamekuja vyote vimechukuliwa na nani? Na Lutu. Sasa sijui wewe ungepatia wapi? Na ndio maana huo ufalme uliokuwa na hivyo ulikuwa huoni sababu ya kumfuata Mungu, ila leo sababu unaiona uione. Sasa hivyo vyote havipo tena kule. Sawa eh? Mungu kavichukua kavipeleka anapopajua yeye. Ametuletea package mpya, bahasha mpya ambayo hajawahi kumpa yoyote yule.
Amekupa wewe. Na ndio maana tunasema twendeni kwa huyo, maana Madina na Meka havipo tena, kule Israeli havipo tena. Viko wapi? Jibu unalo. Shika neno. Kwa hiyo tumfuate tusimfuate? Kwa sababu kutokea kwa hayo yote kulikuwa kunategemea utii wa nani? Wa Ibrahim kwenye ile sauti ya Mungu. Lakini ilipochafuliwa vitu vyote ikawa vimechukuliwa. Ila wewe na mimi na wote tutakaokubali kufuatana na huyu, anavyo yeye sasa hivi. Sawa eh? Kwa hiyo sio ahadi tena, badala yake ni nini? Ni uhalisia. Kwa hiyo mwambie mwenzako na wewe unayenitazama, njooni twende kwa huyu Mungu Baba. Jambo la sita, Mathayo 23 mstari wa 2. Neno lasema waandishi na Mafarisayo walikuwa wamekalia kiti cha nani? Cha Musa. Na walikalia kwa sababu waliamini kwamba kuna vitu watapata. Kwa sababu walikuwa wanajua na walikuwa wanaamini kwamba aliyekuwa anaongea na Mungu alikuwa ni Musa peke yake. Sawa? Na ndio maana katika Yohana 9:28 hadi 29 hawakuona aibu kumkataa hadharani Bwana Yesu. Na walimkataa kwa kigezo cha Musa kwamba tunamjua aliyekuwa anaongea na Mungu alikuwa ni yeye peke yake. Kwa hiyo hawakuamini kwamba Yesu alikuwa anaongea na Mungu au hawakutaka. Na tulishafundishwa kwa habari hata kiti cha urithi, lakini sasa hivi Mungu Baba amekuja na kiti chake kipya cha enzi mpya. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna vitu walikuwa wanatarajia watapata. Siwezi kuongea zaidi hapo, lakini unielewe. Shika neno. Umeelewa vizuri eh? Kuna vitu walikuwa wanatarajia lakini muda sasa wa kuendelea kukalia kiti cha Musa haupo. Maana Wakorintho wa kwanza 15:24 imekwisha timia. Imekwisha. Enzi arudishiwe nani? Ufalme, mamlaka, utawala na nguvu. Vyote virudi. Maana yeye mwenyewe ndio enzi. Yeye mwenyewe ndio kiti cha enzi. Yaani maana yake sasa hivi huwezi ukapata tena vitu. Ukienda kwenye kaburi la baba yako na mama yako ukaanza kumwagia na maziwa, ukaweka na ugali kidogo na kuku ukaichoma, ukatupia pale kidogo. Hiyo haiwezekani tena hiyo. Hicho kiti hakipo tena hicho. Shika neno mwenye neema kubwa ya kutisha. Sasa swali, tuendelee kukalia hicho kiti au tuje kwa huyu Mungu Baba aliye juu ya nchi? Sijasikia vizuri. Tuje kwa Mungu Baba. Twendeni na njooni sasa kwa huyu Mungu Baba. Amekuja na enzi mpya. Ufunuo wa Yohana 20 kuanzia mstari wa 11 na kuendelea. Waliokuwa na kiti cha hukumu, waliokuwa na kiti na kitabu cha uzima walikuwa ni nani? Ni nyoka na uzao wake. Lakini sasa hivi haipo tena. Mungu Baba yupo amekaa kwenye kiti chake. Kwa yupo akikupa unachokitaka, yupo akihukumu kila kilichokuwa kinyume na yeye, hata ndani yako wewe sasa hivi hapo ulipo. Useme imekuwa kubwa tu, maana ndivyo ilivyo. Sawa, kanisa la Mungu Baba. Na hautashindwa tena milele. Kwa hiyo hilo ni jambo jingine kwamba linatusababisha wote twende kwa nani? Kwa huyu Mungu, maana ana kiti kipya cha enzi yake. Na tulifundishwa enzi ndio kila kitu, enzi na mamlaka, enzi na ufalme, enzi na utawala, enzi na kila kitu unachokijua wewe. Sawa eh? Jambo lingine, hilo lilikuwa la ngapi? La sita. Jambo lingine la saba au sababu nyingine ya saba inayosababisha sasa wote pia tumfuate huyu Mungu Baba, tufundishwe sheria zake Au tukubali kwenda kwa huyu Mungu Baba ili atufundishe. Ni hivi. Sawa? Musa, kabla sijazungumza kwa habari ya Eliya, Musa si alitumwa na Mungu na alipewa vitu na Mungu, lakini bahati nzuri sana kuna mahali aliishia, si ndio? Alipewa kuvusha vikwazo wana wa Israeli, alipewa kuwatoa utumwani kwenye utumwa wa magonjwa, utumwa wa maradhi, utumwa wa ujinga, wa kutojitambua, kujisimamia, kutojitambua, kujifahamu na kujisimamia, kama ule ambao Waafrika wengi tulikuwa tumepigwa nao mpaka ikaonekana hatuwezi kufanya chochote kile bila wao. Yuko mhubiri mmoja akasema, sisi we've been made by whites. Ukipewa degree aliyekupa ni nani? Ni yeye. Hata ukifundishwa theolojia ni ya nani? Na akikupa PhD hiyo ni ya nani? Ni ya kwake. Sawa? Sasa Musa alipewa kuwatoa kwenye huo utumwa huo wa kukosa ufahamu, wa kutojitambua, wa kutojielewa. Halo? Naelewa vizuri? Wengine mpaka wakawa wanasema ukitaka kumficha kitu Mwafrika uweke wapi? Kwenye maandishi. Maana somi. Lakini mnaweza mkaangalia, juzi tulikuwa tunaongea vitu zamani taifa letu lilikumbwa na, yani baada ya ukoloni, vile vitu ambavyo vilikuwa vimeanzishwa na wale jamaa vyote vilikuja karibu vyote vikafa. Yaani utafikiri ndio waliondoka, yani walituachia tu mareli, ila ufahamu wa kuviendeleza. Lakini wao walitutengenezea huo utumwa. Si ndio eh? Lakini Mungu ndio maana nikasema utaendelea kukalia kile kiti au uje cha Mungu Baba. Sasa Musa aliishia njiani kwa sababu ya hasira, kwa hakuweza. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Mungu imebidi aje mwenyewe ndio ameweza sasa kutusaidia kututoa huko kote. Unajua ilifika mahali mpaka Mwafrika kujikubali kwamba yeye anajua, anaweza, ilikuwa haiwezekani. Kwa sababu aliyepewa alitoe kanisa kwenye utumwa huo wa ujinga, wa maradhi na magonjwa, aliishia njiani. Alizidiwa, haikuwezekana. Tena usiseme tu hivi, yani kuonekana kwamba jambo jema linaweza likatokea madhabahuni kwa mwenye Mungu ilikuwa ndio issue kabisa. Shika neno. Lakini Mungu amekuja amefuta yote haya. Kwa Eliya Mtishbi naye alipewa kujenga madhabahu, alipewa nguvu ya kushusha moto akiwa yeye pekee, na hata kuangamiza manabii wa Mashera na Baali 850 bila kutegemea yeyote. Sawa? Lakini mnajua kilichomtokea. Akatishwa na vitisho vya Yezebel, akakimbia na akaogopa, akamwomba Mungu amnyakue, akamwomba Mungu alale salama. Sawa eh? Au afe vizuri. Shika neno. Lakini baada kwa sababu hiyo ambayo ilitokea ya Bwana Eliya, na tunajua na tulifundishwa kwenye ule mtiririko wa sauti ya kwanza hadi ya sita, mduara ulivyokuwa na ya saba kuunga. Kwa hiyo na yeye pia alifika mahali alishindwa, alifika mahali alishia njiani, na ndio maana ilimbidi Mungu Baba aje. Na ndio maana nikakwambia Mungu alikuwa anatuma kuanzia kerubi mpaka Adamu wa pili, kuna alichokuwa anatafuta. Ufunuo unaoendelea wiki hii tumeambiwa kila sauti kulikuwa na kilele chake. Yaani kuna kusudi ambalo Mungu alilitaka kwa ile sauti. Kwa hiyo maana kila sauti ilipokuwa imechafuliwa, ilipoishia, tulishindwa kufikia kile kilele cha ile sauti. Sawa? Kwa hiyo ilikuwa ni lazima Mungu aje mpaka thamani ya zile sauti azirudishe kwake, alafu alete vingine vipya kabisa. Na ndio maana na hili nalo ni la muhimu kwamba ni lazima tukubali kwenda kwa nani? Kwa sababu ukiendelea kukalia kiti cha hawa waliotumwa, kwa maana ya ile Mathayo 23:2, na wao nao walishindwa. Sio maneno yangu, ni kitabu cha neno na wote tumethibitisha. Kwa hiyo ni lazima tukubali kwenda kwa nani? Kwa Mungu Baba. Nakubali kumfuata. Haya, jambo la nane ni kuhusu Bwana Yesu mwenyewe ambaye naye alipewa Katika Matendo ya Mitume lango la 10 na ule mstari wa 38, kuwasaidia wote wanaoelewana nani? Na Ibilisi. Na kwa mujibu wa Ufunuo wa Yohana 5:6, Mungu Baba toka akiwa mbinguni alimuonyesha kwamba hali hiyo, kazi hiyo utaifanikishaje? Akamwonyesha lazima utafanya nini? Utachinjwa, sawa? Ndipo uweze kufanikisha hicho ambacho alitumwa kuja kufanya. Na wote hapa tunajua kilichotokea wakati wa majira ya 5 na sauti ya ngapi? Ya 5, ambayo alipewa Bwana Yesu mwenyewe. Sawa? Pale msalabani alipolia baada ya ule utawala wa sheria ya dhambi na nyoka uliokuwepo katika vipindi vingapi? Vyote. Ilifika mahali akasahau kwamba alikubaliana na baba yake tangu wapi? Mwanzo, kwamba kazi hii utaifanya ni mpaka chini. Kwenye Mathayo 26 akiwa bustanini aliomba ikiwezekana amwepushie, lakini ni yeye aliyekubaliana naye na kuona kuwa ni shida yoyote. Lakini kwa hali ilivyokuwa, ilifika mahali mpaka alilia nini? Basi ndio vurugu zilipotokea. Kwa hiyo yaliyotakiwa yatokee na yenyewe yalishindikana. Na ndio maana nasema leo twendeni kwa huyu nani? Twendeni kwa Mungu. Huyu hashindwi. Narudia tena, huyu hashindwi. Hajawahi kushindwa. Hana mshindani na hashindani. Maana alikuwepo kabla ya chochote kile kuwepo. Umeona Musa ilivyokuwa, umeona Elia Mtishbi ilivyokuwa, umeona hata kwa Bwana Yesu na yenyewe ilivyokuwa. Kwa hili nalo ni jambo lingine linalotupa ufahamu kutuonyesha kwamba ni lazima, unataka utaki, tukubali twende kwa huyu. Kuna jambo ambalo Mungu alikuwa akilisema mara kwa mara, na mmeona na ibada ilirushwa inaitwa uhalisia wa Agano Jipya. Katika Mathayo 26:29 kuna vitu Yesu hakuweza kuvisema hadharani, kuna vitu havikuweza kufundishwa. Lakini kwenye Luka 11:52 Yesu alisema, ole wenu Mafarisayo, ninyi ambao mmeshika ufunguo wa nini? Wa maarifa. Ninyi wenyewe hamuingii, na wale wanaotakiwa kuingia mmewazuia. Sawa? Halo? Lango moja Mungu paka mafuta alitoa jambo moja. Aliwahi mwaka 90, mwaka 90 na ngapi alienda Mwanza. Kuna wachungaji fulani walikuwepo. Wale wachungaji wakawa wanamwambia, yani wazungu wametutendea mabaya kweli kweli. Kwa sababu si inaonekana wameleta dini. Yeye aliwauliza swali, kwani waliwazuia ninyi kusoma hiki kitabu? Maana wengine walikuwa wanafikiri tuna ya kwetu tumeyatoa hewani. Ni kweli si kweli? Lakini yote yapo. Ila sasa kuna waliokuwa wameshika ufunguo wa maarifa. Wanatoa vitu vichache, wanatengeneza kitu kimoja, hiki wanaacha, mnatembea nacho miaka yote. Mwaka nenda mwaka rudi. Ni kweli si kweli? Hao waliotuletea hizo ndio waliokuwa wanajua walichomfanyia Yesu, wasingeweza kusema. Sawa eh? Na wewe leo ukagugo kama tunavyoambiwa kwenye wale jamaa, ukawaulize imani yao katika damu, atakwambia we have a blood from above. Sasa which blood is that? Jibu utalijua wewe mwenyewe. Lakini Yohana 19:34, Yohana 19:30, mnyama watatu chui alimchoma mkuki, damu na maji vikatoka. Ninyi waliokuwa wanatokea Kilimanjaro wanajua ukichinja mnyama kisusio ni cha nani? Basi wewe una majibu hapo ulipo. Ndio maana Mathayo 26:29 aliishia tu kusema nageuza hii divai, nageuza huu mkate kuwa mwili wangu na damu yangu, ibakie kwenu kuwa ukumbusho. Kama unavyoenda Tanga Museum Unamwona sijui Chifu Kimweli, wanakuambia kuibakie kuwa nini? Ukumbusho. Kwa kila mkila mnakumbuka kupigwa kwangu, kuteswa kwangu, kusulubiwa kwangu. Ila mimi ninapokunywa leo ndiyo mwisho, sinywi tena, nasubiri mpya kwenye ufalme wa Baba yangu. Mathayo ngapi? Mathayo ngapi? Mkisema haijaandikwa mnakosea. 26, 29 ipo, ila ili kutunza imani, ili kutunza imani, ili kutunza imani na kanisa wasichanganyikiwe waliokuwa pale, ilibidi aishie pale. Sasa alipokuja Baba, Baba ni juu ya yote, vyote na wote. Na hii ni majira ya kusema kweli, ndio maana tunazungumza haya. Ngoja, na ili ujue kwamba hii ni majira ya Baba. Wakati wa mwana ulikuwa huwezi kusema hili, ulikuwa huwezi, na mtu aliyekuwa anajua hili. Maana hata yeye anasema saa inakuja na hiyo saa ipo ambapo Baba ataabudiwa katika. Kwa hiyo na yeye alikuwa anajua iko level juu zaidi yake yeye. Sasa huyo level juu zaidi yake mwana amekuja. Ndio maana tunaambiwa hata hao tuliowaamini kuna shida ilitokea. Sasa je, tuendelee kukalia vitu vyao au tuende kwa kiti cha huyu ambaye amekuja Mungu Baba asiyeshindwa? Kati ya mawili, unaendelea kukalia viti vya Mathayo 23:2 au unaenda kwa Mungu Baba? Wangapi wanaenda kwa Mungu Baba? Wangapi wanaenda kwa Mungu Baba? Kwa hiyo kama ulikuwa unakunywa hivi, ilibidi iwe tu ndio hivyo. Mungu atutunze, lakini muda umefika. Kuna damu. Umesikia Wajerumani walipokunywa wakachanganyikiwa kabisa kusikia damu mpya. Ipo hiyo, anayo Baba peke yake hiyo. Shika neno. Jambo la nane, namalizia. Jambo la ngapi? La nane. La nane. Shika neno. Naona nitaka sasa mambo yamekuwa mazuri kweli kweli. Basi wakati nakamilisha, nimalizie kwa kusema namshukuru Mungu Baba kwa ajili hiyo. Mungu Baba amekupa muda zaidi. Mshangilie Mungu Baba kwa ajili hiyo. Kwa hiyo mimi naamini mpaka hapo unafahamu kwamba lazima twende kwa nani? Ukisema uendelee kukalia kiti cha Musa, umeona kilichotokea. Ni kweli si kweli? Ngoja nikwambie kitu. Nilikusomea mwanzoni Danieli 7:21, lakini sikukusomea inavyomalizikia. Daniel 7:20 na ngapi? 1. Sasa nataka nisome 20 na ngapi? 2. Sawa? Daniel 7:22. Kwa hiyo Mungu baada ya kuona hali ilivyokuwa mbaya, ikabidi aamue aje yeye, hata akaja huyo mzee wa siku, nao watakatifu wake aliye juu wakapewa nini? Hukumu. Na majira yakawadia, watakatifu wa umiliki ufalme. Na huo ufalme wa Mungu Baba umekwisha simama. Sawa eh? Ila ninachotaka ni huo mstari wa 22. Huyo mzee wa siku anayezungumzwa ni Mungu Baba. Yeye ana mkono wake wa kuume unaweza kumuokoa mpaka yeye mwenyewe. Maana mwanaye walimdhihaki alipokuwa msalabani, walimwambia jiokoe basi na wewe. Si ulikuwa unajifanya unaokoa wengine? Nilisomewa samani kwa binafsi, unikumbushe ule mstari wakati unamalizia, ilikuwa Isaya 50 na ngapi? 52 mstari wa 5. Mungu anabaki na sasa niendelee kukaa mbinguni ya nini? Wakati wanangu huko wanatukanwa, jina langu linatukanwa, hawana amani, hawana raha. Kwa ikabidi aje yeye.
Ngoja nikuongezee nyingine, Isaya 58 mstari wa 16. Isaya 58, 59. Ndio, Isaya 59 mstari wa 16. Akaona ya kuwa hapana mtu, akastaajabu kwa kuwa hapana mwombezi. Unajua maana mwombezi? Mwombezi ni yule anayesimama kwa ajili ya wengine. Yaani hamna hata mpiga pawa maarufu hayupo. Hamna hata pawa ya kumpiga Ufunuo wa Yohana 12:1 akaondoka. Maana ni kituo cha juu kweli kweli kuliko hata huyo anapoombea. Hamna maombi ya kusema sijui ufanyaje, hayapo. Mungu hakuona hiyo, kwa sababu mpaka tuliyekuwa tunamuita master, master, kuna yaliyomkuta. Hebu jiulize kitu, wewe umewahi kuvusha bahari ya Shamu? Hujawahi, si ndio? Kwa kipindi tunazungumza tufahamu, nataka nitengeneze kitu ndani yenu, sawa? Nao wengine. Sasa jiulize mwenyewe, anafika mahali analia machozi, anatamani kikombe kimwepuke. Usifikiri ni jambo la kawaida. Ndio maana tunasema ilibidi Mungu aje yeye mwenyewe. Yaani hamna mwenye ujanja hapo. Maana ukisema theolojia, waliokufundisha ni wao. Wewe utajifanya I have a degree. Nani kakupa? Wao. Hata uanzishe chochote bila wao kuprove, bila wao kuprove, hamna kitu. Na tuliwahi kufundishwa kipindi fulani. Hebu naomba wawili wale. Samahani, naomba haraka njoo wawili. Wawili ndio. Fanya haraka na kuomba. Wawili. Mimi ni Mungu Baba. Namtuma neno langu. Sawa, hapo hapo. Wewe ndio roho kanisa, mimi ni Mungu Baba. Namtuma neno langu akamwokoe nani? Kanisa. Lakini mimi Baba, hebu shika mwana. Namwambia mwana, nakutuma ukamwokoe yule, lakini nakupa njia ili wote wanirudie mimi. Haya, naweka, nampa kweli yangu mimi Baba aipeleke kwao, nampa uzima wangu, nampa awapelekee. Kwa hiyo mwana alipewa vitu mbalimbali vitakavyomsaidia kumleta, vitakavyomsaidia ili huyu aso aje apatikane, aokolewe. Sasa akiwa Bwana mwana ametumwa kwenda kumwokoa yule, katikati pana, hebu njoo mwingine mmoja, njoo. Panatokea sasa, mzee tulia, jifanye kama unamvizia. Na hii kumvizia ni Mathayo 21 ngapi? 37 hadi 30. Akiwa anakuja akasema huyu ni mwana tena ni mrithi. Kwa hiyo wakasemezana, wakapanga, wakashauriana, tumuue huyu alafu tuchukue alivyo na. Sasa mzee piga kabali taratibu, lakini akampiga kabali, lala chini, lala chini. Ah, subiri kwanza. Akamchoma mkuki, mchome mkuki basi. Akamchoma mkuki ubavuni, akachukua alivyopewa na baba yake. Tulia basi kwani, kaa pale wewe ushaiba. Kwa hiyo wakamwahi, wakachukua alivyopewa. Na ndio maana wote mliompokea neno, mlipokea, hamna mamlaka hata kupiga mapepo, hamna mamlaka hata kuponya magonjwa, maana vyote vilikuwa vimechukuliwa. Sio, si ndio? Ile njia ya wote kwenda kwa Mungu Baba walikuwa nayo wao. Dunia ndio maana walikuwa wanaambia okoka, wala kuangalia waokoke na kati vitu wanavyo wao, waje wawe maskini hapa. Shika neno. Na mambo yaliposhindikana katika vipindi vyote, sasa ilibidi Baba mwenyewe aje. Huyo apigwi, huyo ashikwi, huyo auawi. Kwa hiyo akaja akapiga kabali, akachukua vitu akarejesha mahali pake vinapotakiwa. Na leo amekuletea bahasha mpya. Wakati njia ya kwenda kwa Baba ilikuwa huku. Yaani tulikuwa hivi, kuna dini haijaletwa na mzungu. Wao ni nani? Ndio nyoka, ndio njia ile ilikuwa. Mimi nawaambia kweli. Vyuo vyote wametunga wao, wao ndio wanatoa degree.
Yaani wakikuficha wanajua wao, wakikudanganya Wewe unaenda tu, I have a degree, si doctor of divinity.
Wanajua wao.
Who gave you? Sasa bila Mungu Baba kuja, haya mambo yasingeisha. Na aliyekuwa anayaweza ni nafsi ya kwanza ambayo haijaumbwa, haijazaliwa, ilikuwepo
kabla ya chochote kile kuwepo.
Haya, mimi simalizi bwana, inatosha. Ningeongea zaidi lakini inatoshea. Hivi bila kwenda Ulaya ulikuwa unajiona wewe umekuwa yaani umeumbwa? Si mpaka uende. Pale ndo alikuwa njia. Kwa walikuwa wanajua siri, wasingeweza kukwambia. Basi nimeishia hapo.
Kwa hiyo wote tukubali kwenda kwa nani? Mbona ameitikia kidogo? Wote tukubali kwenda wapi?
Kwa Mungu. Kwa Mungu Baba. Useme ilikuwa tulifundishwa hata wakati ule wa sauti ya sita, na jamaa alikuwa anaitwa mnyama asiye yale mambo ambayo Wakorintho wa kwanza 1, wa kwanza 2:6-10 anasema yalikuwa ni kwa ajili ya utukufu wetu. Tukayakuta mahali panaitwa 4G. Ni kweli si kweli? Na mimi nilikuwa bingwa, kila anayekuja simjui hata ametokea wapi, namwambia tu haya maji nageuza kuwa damu, chukua. Kama ni mchawi mimi sijui. Si ndio? Na unajua issue ilivyo ni hivi, ukigeuza maji kuwa damu inakuwa hivyo hivyo. Yaani hata ukiacha kwenye gari akichukua hata kama ni mchawi, ni damu kabisa hiyo. Na inaleta matokeo ya nini? Ya damu. Hapo nadhani mmenielewa vizuri. Kwa hiyo ilibidi Mungu Baba na amekuja. Je, wote tunakubali kwenda kwake?
Kwa hiyo Amerika
njooni,
Asia njooni, Ulaya njooni, Australia njooni, New Zealand njooni, Waafrika wenzetu njooni kwa Mungu Baba. Wapi?
Tujifunze sheria zake. Amekuja na package mpya. Nobody knows. Hamna anayefahamu hiyo package. Maana hizo tulizoziona walipiga kabali wakachukua.
Lakini amekuja asiyepigwa kabali. Na ndio maana alihifadhi ile package mpaka awepo yeye mwenyewe. Na hiyo majira ndio hii imefika kwa damu ya Mungu Baba aliye juu ya nchi.
Hivyo sasa, andika hivyo sasa. Andika hapo.
Ni wakati
moja. Hivyo sasa ni wakati
moja
wa kupokea sura mpya ya kanisa. Sura ya nini? Linauawa hilo? Linashindwa? Linapigwa kabali kuibiwa vitu? Umebarikiwa wewe ulipiga vigelegele kwa Mungu Baba. Lakini wote ninyi ni baraka kwa sababu mko ndani ya mduara wa Sauti ya Saba Majira ya Saba.
Mbili,
ni wakati wa kupokea sifa mpya ya Mungu Baba. Maana waliokuwa wanapewa sifa hawapo, au ile hali ya kuwapa wao haipo. Anayepewa ni nani sasa? Mungu Baba. Nikikwambia umependeza, nikija kwako kusema ise, umewezaje kujenga mlima wa shukrani mzuri hivi? Useme hii hela nilipataka nilipoenda Ulaya ndio nimejengea. Haiko hivyo. Tatu, ni wakati wa kupokea enzi mpya ya nani? Ya Mungu Baba. Ukisoma ile Daniel 2 ile mwishoni 44, baada ya kuonyesha zile falme kubwa nne na jinsi zinavyobomolewa, anasema utakuja na utasimama ufalme mwingine wa Mungu Baba, au Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme wake. Huo ufalme ubomolewe, na enzi ya huo ufalme hataachiwa mwingine yoyote yule.
Sawa? Hiyo enzi ya huo ufalme, ya afya, ya uzima, ya baraka, ya kubarikiwa, ya kwenda mbele, unayo wewe. Unajua mimi wakati fulani mwanzoni, nadhani ni mwaka wa 5, mpaka Mafuta alisema ninyi hamjawahi kuona utajiri. Hamjawahi kuona utajiri. Akasema mtauona. Akasema msigombanie hivi majengo, sisi tunaenda kujenga mathieta.
Unajua nilikuwa sijamuelewa elewa
mara ya kwanza, lakini namshukuru Mungu Baba, mahali nimefika nimemuelewa kweli kweli. Kwa sababu hata wewe kama ungejua mtoto wako angekuja kuwa jambazi tena akuwe mwenyewe, usingethubutu kumpa hata kiamba. Si ni kweli? Ndivyo ilivyotokea kwa Mungu. Alijua kerubi atamwaza. Kwa hiyo ile package iko wapi? Ile package ile aliyokuwa nayo mahali panaitwa kabla hajawaza kuumba chochote, kuna vitu alikuwa navyo hakuthubutu kuviachia. Na kama ni msomi mzuri wa kitabu, alikuwa mbingu ya tatu kerubi, Mungu alikuwa ya saba, anatoka kwenda pale na ameweka gap ili asije akamchungulia huko na akamfikia. Sawa? Sawa eh? Kwa alitoa kitu kinaitwa photocopy.
Sasa hivi ile package original ndio amekuja nayo, anayo.
Yaani itafika mahali na imefika, unaamua nitoke na gari aina gani. Si unaona mnamuitikia kidogo, acha.
Shika neno mwenye neema kubwa ya kutisha.
Na kuhakikishia, kwa sababu sauti ndio kila kitu. Wewe nenda dukani, kaa kimya tu kama utapata hata sukari. Si ni kweli?
Sasa iko sauti ya ngapi?
Yenye package
mpya.
Hiyo haijawahi kuachiliwa. Ndio sasa hivi Mungu yuko anaachilia.
ndio
Shika neno mwenye neema kubwa kutisha. Kwa hiyo ni wakati 4 wa kupokea enzi mpya ya kanisa, yaani Edeni mpya. Ni wakati wa kupokea enzi mpya ya nini? Ya kanisa. 5, wakati huo naomba vijana wawili tukamilishe hapa somo. Naomba makuhani wawili wasimame hapa. Na 5 ni wakati wa kuingia safina mpya. Wakati wa kuingia safina, yani mduara wa Mungu Baba wa sauti ya saba na majira ya ngapi? Sasa swali kuu, na namaliza kwa kutoa mfano, tutayapataje haya yote? Hebu mmoja akae kwanza pale. Yaani simama pale. Haya, anza. Wewe kaa hapo chini. Kaa hapo. Mimi ndiye Mungu Baba. Mmejua amekuja ajaje? Mmejua amekuja ajaje? Na amekuja na package mpya. Hauawi, hashindi. Sasa ndo nimekuja naongea na wote mnaonitazama na kunisikiliza hapa na huko nje. Mmeshajua aliyekuja ni nani, wala sio nafsi zake, yeye mwenyewe. Sasa ndo nimekuja, wewe ndio huyu. Napita na mapackage mapya, napita, lakini huyu jamaa akae hivyo hivyo asimfuate. Nimekuja hapa nilipo yupo, nilivyo navyo anaweza akapata. Achilia kupata, anajua hata kimoja nilichokuja nacho. Haya bwana, kwani nenda mwingine akae. Sawa? Mungu Baba, nimekuja, ila wewe unifuate sasa. Simwambii, lakini napita.
Mahali nilipo yupo, nilivyo navyo.
Kwa hiyo
njooni, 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 njooni. Njooni kwa Mungu Baba, tujifunze sheria zake. Simama juu kwa utayari wako mara moja.
Mungu Baba nakupenda, Mungu Baba nakupenda, Mungu Baba nakupenda, yeah, nakupenda Mungu Baba nakupenda, Mungu Baba nakupenda.
Udhirisho, udhirisho njoo. Rudia ule wimbo uliokuwa umeanzia. Tupokelee message nzuri ya leo. Ule ulikuwa umeanza nao.
Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Ashangilio mduara wa Baba umeunga eh? Baba nashukuru wewe kuja mwenyewe, tumepokea sauti yako, sauti ya saba yenye mduara wako. Kanisa tunashukuru lango la leo, maana tumekupokea Mungu Baba, tumepokea bahasha yako yenye utajiri halisi wa Mungu Baba. Baba nashukuru wewe kuja mwenyewe, tumepokea wokovu wako. Baba nashukuru umekuja mwenyewe, nimepokea thamani yako. Baba nashukuru leo, maana nimepokea thamani yako. Sasa ninakuabudu Mungu Baba pekee, mduara wako umeunga. Kusudi lako la tangu mwanzo, majira ya saba limetimia. Kuna kilele kimoja cha ibada pekee. Baba pokea sifa. Baba nashukuru leo, wewe kuja mwenyewe, nimepokea wokovu wako halisi. Baba nashukuru Baba, umekuja mwenyewe. Majira ya kwanza mduara wako haukuunga, hata majira ya pili haukuunga pia, ya tatu, ya nne na ya tano na ya sita, zote mduara wako haukuunga. Majira ya saba umekuja mwenyewe Baba, umekuja na kila kitu kipya, pakeji yako mpya.